Habari, mimi ninaitwa Mwalimu Mary Seti, ni mwalimu wa darasa la tatu katika shule ya msingi Oasis. Leo ni siku ya kufunga shule, lakini katika siku yetu ya kufunga shule huwa tunakuwa na muda mfupi wa kufurahi pamoja na watoto, na hapa kama mnavyotuona tupo na sherehe fupi, tunafurahi kwa ajili ya kumaliza robo muhula. Siku yetu hii tumeandaa vitu vingi vya kula na kufurahi pamoja. Kama mnavyoona watoto wamekwisha kujipanga tayari kwa ajili ya kufurahi. Watakula pamoja kwa makundi kuashiria umoja na mshikamano, upendo walionao. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo mahali hapa. Unaweza kuona maakuli yalivyo hapo. Mambo ni mazuri sana jamani. Mambo ni mazuri katika shule hii, ninaipenda sana. Watoto wangu ninawapenda, tunapendana. Somo gani mnalipenda? Wanapenda somo la Kiswahili, lakini wana kauli mbiu yao. Wao wanapenda pia hesabu. Tunaposema mathematics, oh, tuna wimbo wetu huwa tunaimba we are together. Hey, mathematics very simple. We are together. Hey, mathematics very simple. Watoto wangu ni wazuri, watoto wangu wana furaha, tunafurahi pamoja. Madarasa yetu ndiyo haya kama mnavyoyaona. Karibuni sana Oasis, ni shule ambayo inaibua vipaji vya watoto. Karibuni.
Toa wito kwa wazazi kuhusu kuleta watoto hapa.
Nipende kutoa wito kwa wazazi ambao wana watoto waweze kuleta watoto katika shule yetu. Watoto wetu tunawafundisha vitu vingi, kwa hiyo wakileta watoto wao wataweza kujifunza vitu vingi, wataweza kujifunza, tunawafundisha kuhusu kupendana wao kwa wao, tunawafundisha kuhusiana na elimu ya mambo ya jamii na mambo mengine, masomo ya darasani wanajifunza, wanaweza kuchora pia, unaweza kuona pale ubaoni panapopendeza. Kwa hiyo stadi nyingi watazipata wakiwa hapa shule ya Oasis. Karibuni sana Oasis.
Malizia kauli hii,
Kauli mbiu yetu kuhusiana na somo la mathematics is we are together, mathematics is very simple.
mwambie sasa wajibu.
Hey, we are going to reply about our motto. We are together. We are together. Mathematics is very simple. Hiyo ni kauli mbiu yetu. Mathematics ni hesabu, ni maisha. Popote tutakapokwenda bila hesabu hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tukaribie, tuwalete watoto Oasis ili waweze kufurahi na wengine, lakini pia waweze kujifunza hesabu ili waweze kuyaweza maisha.
Kwa jina naitwa Salama Bakari, ni mwalimu wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Oasis. Kama unavyoona leo tuko pamoja na watoto wetu, tunajumuika kumaliza temu yetu ya kwanza. Walimu pia na wanafunzi, walimu na wazazi pia tumejumuika pamoja na kujichangisha kwa ajili ya kuwapa watoto wetu motivation ya kuwanunulia vitu tofauti tofauti. Grade 1, hi hoi. Mathematics is very simple. Very simple. Kama unavyoona pia katika shule yetu tunaweka motivation kubwa kwa ajili ya kufanya hesabu iwe kipaumbele kwetu, na ukiangalia kweli katika matokeo ya hesabu tunafanya vizuri sana kuliko shule nyingine. Kama napenda tu kuwaasa wazazi kwamba sasa hivi tunaenda kuwapa watoto, watakuwa majumbani, kwa hiyo tunatakiwa kuangalia watoto malezi, lakini pia katika kujifunza mambo tofauti tofauti ili wasiweze kusahau wakija shuleni. Kwa hiyo naomba wazazi mwashike watoto na waweze wakafanya vizuri wakiwa.
Kwa majina naitwa Agnes Jonathan Ng'oba, ni mwalimu wa Oasis English Medium School, ni mwalimu wa darasa la pili. Leo siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 ni siku ya kufunga shule. Kama mnavyoona tunasherekea na watoto. Tumeandaa class party fupi kwa ajili ya watoto wote. Kila mmoja analeta chakula, vinywaji na kitu ambacho ana uwezo nacho kwa ajili ya kushare upendo kila mmoja, kama mnavyoona tunavyokula kwa pamoja. Shule yetu Oasis ni shule ambayo inatoa elimu bora kwa watoto wote.
Ina mazingira ya kuvutia, ina mazingira ya kujisomea, alafu pia inavutia kwa watoto kutokana na uniform ambazo wamevaa. Kiukweli shule yetu Oasis tunaipenda sana. Karibuni, niwaalike wazazi wote mahali popote, sehemu yoyote, karibuni muwalete watoto wa Oasis kwa ajili ya elimu bora. Kwa kweli cha kuwasisitiza wazazi na wasisitiza wazazi, watoto wanapokuwa nyumbani wajitahidi kuwalea vizuri kwa kuwakumbusha wajisomee madaftari yao ambayo ni homework ambayo tumewapa, ili wanaporudi kwenye kipindi hiki kifupi wasisahau yale ambayo tumewafundisha.